Mheshimiwa Bana Lati Lelelit, Mheshimiwa Lesu, Mheshimiwa former mbunge wetu Mheshimiwa Maison, okay, Mheshimiwa Letsi, hii wazee, vijana na wamama, hamjambo. Kaserian. Mimi nimekuja sehemu hii leo si kwa furaha, so nimekuja hapa kwa sababu ya shida ambayo mko nayo ya mambo ya usalama. Kwanza wacha nianze kuambia kwamba nimekuja pamoja na Inspector General wa Police, Bwana Douglas Kanja wa Administration Police Service, Bwana Gilbert Masengeli ako hapa, amesimama tu hapa nyuma, lakini ako hapa, nimepiga simu. Pia tuko na kwanza wacha niseme poleni sana kwa wale wamepoteza mali yao kwa muda mrefu, kupoteza maisha yao, kupoteza ng'ombe, properties yao na mambo haya yote. Mnajua ya kwamba, na nashukuru viongozi wote wamesema sasa, na hii shida imeleta uhasama kati yenu na majirani kwa upande moja, na Turkana East kwa upande huu mwingine, na Baringo County kwa upande ule mwingine pia. Nilikuwa mkutano huko Isiolo, Samburu na Laikipia. Jaribu kudhibiti ile shida ambayo iko katika bonde hili la Kerio. Kwa upande wa gavana hapa, mbunge, mimi nawaonea huruma kwa sababu nikiwa senator pia nilikuwa naongea kama hao, kwa sababu ya shida ambayo iko kwa mambo ya wizi wa ng'ombe. Kwa hivyo msione pengine mnaongelesha mtu mwenye ni mgeni. Mimi ni mmoja wenu, naelewa ile tabu iko hapa, na nimeona kwamba mnaweza tumaini, amuamini tena kama kii kitu inaweza kwisha. Wacha niwaambie ninyi, kwa mapenzi ya Mungu na bidii ya serikali, maliza hii shida, itakwisha. I can assure you itakwisha. Na mimi wacha niwaambie kwa nini itakwisha. Wakati tulianza mwaka jana mwezi wa 5, mtumishi wa Mungu mmoja aliuawa huko Marakwet. Nilikuwa nimekaa tu ofisi mwezi 6 hivi, watoto, mtumishi wa Mungu, barabara mwingine, watu wakauawa kwa muda mfupi, watu wengi. Wale wananchi wa sehemu hiyo ya Marakwet kwa kauli moja wakalia, na wengi wao walisema vile sema Pokot wanakuja kutuua hii sisi upande huu, sisi hatujaenda kwao, sisi tunaumizwa, sisi hatuna shida, ni wao Pokot ndio wako na shida. Lakini kwa sababu walikuwa wanaongelesha, lakini wakati tulitoa bunduki, tulitoa bunduki kwa Pokot, tulitoa bunduki kwa nyumbani kwangu mpaka ward yangu kwa Marakwet tukatoa bunduki. Wacha niseme kitu moja, hata sikubaliane na nyinyi, haiwezi kuisha kwa Pokot akivuka kwenda huko. Akivuka huko na bado ako na bunduki, bado akuja kuiba na kuenda kuvuka. Ukweli ama sio kweli? Hii shida yenye iko Kerio hii itaisha wakati bunduki itatoka kwa mkono ya mwananchi, kwa bunduki kwa mkono ya wananchi. Kama wananchi bado wanajitegemea kujilinda wenyewe, hiyo sio nchi yenye serikali iko na uwezo, hiyo ni nchi imepotea. Itakwisha ni kwa sababu tunataka kuanzisha safari ya kuchukua bunduki kutoka hapa Pokot. Hii pahali inaitwa Baringo, hii Tiaty Polo, tukachukua bunduki kwa upande ya juu Chemalingot. Sasa tunataka tukuje hii upande wa chini ya Amaya, tuelekee mpaka Kapedo, tukuje hapa kwenu hapa, tuingie Baragoi pale. Bunduki yenye iko hapa hii dunia hii ni maelfu ya bunduki. Ukweli ama sio kweli? Acheni kunyamaza. Mnakaa tu kama Marakwet penye mimi natoka.
Yetu yote, Marakwet yote, Pokot yote, Turkana yote, Baringo hii yote, especially Tiaty, lazima sisi wote kwa kauli moja. Na sasa mnaongelesha mtoto wenu mwenye anaelewa shida iko wapi, kwa kauli moja. Na ninapenda kuna mzee mmoja aliongea hapa, no kijana, the last person aliongea hapa alisema ukweli, haiwezi tolewa kwa upande moja, isipotolewa kwa pande zote, pande ingine inaumia. Ukweli ama sio ukweli? Yesu unatoa kwa upande huu na utoe kwa upande huu, ndio usifungulie mwingine upande huu aingie upande huu. Sasa nataka niwapatie habari ya kwanza ni kwamba tunataka kupanga bidhaa, kupanga vijana, kupanga maofisa wenye watakuja sehemu hii ya Tiaty constituency, hakikisha kwamba tunatoa bunduki kutoka mikono ya wananchi ili kwamba wananchi waishi kwa amani. Hiyo ndio our first responsibility, na hii hatutafanya siku moja. Nitafurahi kwamba amani imetoka hapa, nikirudi hapa niende nikule nikunywe maziwa kwa ule mama aliongea kwa hapa kwa nyumba yake ya mawe, ndio nitakuja hapa kusema kwamba tumepata amani. Tumekubaliana namna hiyo? Mko na imani kwamba itawezekana? Mimi nataka niulize, mko na imani itawezekana? Mtasupport serikali hiyo iwezekane? I swear I will not let you down. Even if it takes a year, it takes whatever period of time. Kama mtoto wenu wa hii Kerio hapa, nitafanya hakikisha kwamba hii serikali imekomboa hii Kerio Valley once and for all. Ile kazi tumeanza kona ile, tutaleta kwa kona hii, ndio wananchi waishi kwa amani. Mimi sio ati na bunduki upande ule mwingine. Ya maana saa hizi ni kutoa bunduki kwa pande zote mbili ili watu wetu waishi wa amani. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Walikuwa wamepewa kwa sehemu hii, lakini sasa wananchi wamefukuziwa mbali, hakuna security kwa hapa, kwa sababu wale wenye walipewa wako Maralal Town, wameenda safari kabisa kabisa. Basi tukubaliane hapa, tutaongeza NPR kama ni 20 ama 30 tutaongeza, lakini wale wataleta wanasiasa kwa upande huu. Mnakubaliana na mimi? So niliambiwa mnataka kwa kona moja hapa karibu 20 ama 30. Nimeambia Inspector General of Police tufanye hivi, kwanza tufanye vetting ya wale wenye walikuwa nayo. Mwenye ashaenda amehamia Laikipia, tuliwapoteza na bunduki zikachukuliwa, tukuje pia tujadiliane hapa. Wale walipigwa na wakanyang'anywa bunduki ikaenda, tukuje tufanye replacement. Kwa hiyo sasa county commissioner namba tutakubaliana na Inspector General atakupatia kama ni 20 kwa ward fulani fulani, utaambiwa wiki hii. Wiki hiyo ingine kuja uite baraza kwa hapa na mkubaliane ni nani atapewa hiyo. Na mimi sitaki political influence, nataka tu yenye inafanywa kwa baraza. Kama itafanywa kwa baraza, mniambie nirudishe. Sawa sawa. Hawa Mheshimiwa Lesuuda hapa tusaidia hiyo NPR watakaa kwa miezi chache, kwa sababu tukisharudisha amani mtakaa kwa amani. Ama nyinyi hamuamini kwamba itarudi amani? Ikishakuwa salama huko mbele, tumekubaliana na Inspector General of Police ya kwamba hii GSU camp yenu inaitwa Vunga hapa, inaitwa Tunga, yes. Ni iko na askari 12 peke yake. Sasa kwa wiki mbili hiyo Tungai police itainuliwa ikwende juu, itakuwa ni a whole company itakuja hapa, watakuwa na GSU 50 watakuletwa hapa. Hawa GSU 50 watakuja kujiorganize kwa hapa, wenye wataenda kwa post watatafuta mahali penye itawekwa post, na tutawapatia hawa resources na tutawasupport pia kuhakikisha ili iwasaidie kutufanyia operation kwa sehemu hii.
Kulete mambo ya amani iendelee vizuri. Ya tatu, nimeambia county security team warudi, anaongeza RDU ama GSU wakuja kwa hiyo sehemu hiyo yenye itakuwa tukubaliana pamoja. Pia mnajua kwamba tuko na kambi ya jeshi iko upande huu, hakikisha hiyo yote wamehakikisha sehemu hii imekuwa sawa. Hiyo exact position yenye itakuwa, kama kutakuwa na additional one, lazima tukubaliane pamoja. Pia nimepewa hizo barabara security roads ya kusaidia hii machines kuhakikisha wakora wakikaribia wanasonga mbele. Nimesema chini ya wiki 2 access road hiyo tutakubaliana na huyu gavana wenu na pamoja na mbunge wenu na pamoja na watu wa KDF, tuone kama tutatumia KDF ama tutapata NYS wenye watakuwa na machines, lakini under supervision ya KDF watengeneze hiyo barabara wenyewe, ile inaitwa security roads, ndio ikuwe accessible kwa sehemu hii ili kuhakikisha imerudishwa. Inspector General of Police kwa hapa amekuwa akicoordinate na security team wenye wako Baringo huko. Nataka niwahakikishia kwamba ng'ombe wako, ni maombi yangu kwamba haijapelekwa kwa soko kuuzwa ama kufanyiwa nini, lakini kama bado iko kwa hii valley, we will do everything, aerial drones nini na challenge pale, na ni kwa sababu hii, na tutafanya kazi na chiefs na wazee wa upande huo watuambie exactly who stole the livestock and where is the livestock and what is the I know there is a challenge kidogo, kwa sababu saa zingine na mmesema ukweli, saa zingine ng'ombe ingine inaibwa, ikienda upande moja inarudishwa, ikienda upande ule hairudishwi, na hiyo ndio inakasirisha watu kufanya katika mambo haya. Mmesema tulipe NPR on time. Nimeambia Inspector General Police hata ikichelewa kwa sehemu zingine isichelewe kwa operational areas. Sema hiyo sub locations mnataka na locations yenye mnataka igawiwe. Niambia county security wakae chini na viongozi, ikuje through public participation. Ikishafika huko Nairobi nitaweza kutangaza mwisho ya mwaka, mwezi huu ndio niweze nitangaze ile location na sub locations ambao tutakuwa tumekubaliana ni ngapi itakuja upande huu after you finish your public participation. Na nyinyi mnatumia nini? Nyinyi ni mguu. Kama nyinyi ni mguu na yeye ni bodaboda, sinamaanisha hapo juu kidogo kuliko nyinyi. Unajua nyinyi mnanisumbua. Huyu mbunge wenu huyu alikuja akasema ati tupatie sub county nini nini, ikatangazwa juzi. Nikamwambia ngoja, hakuna haja kulete DCC kwa sababu gari. Akasema hapana, usijali, wacha tu yeye akuje. Akishakuja sisi tutajua vile tutamtafutia vile atatembea na venye ataishi. Sasa nimefika hapa, nimeona ati mnaongea mnasema, kwa sababu mtafika mtaniambia hii chief gani hata hana ofisi, eh? Lakini vile mmesema ni sawa tu, nitatangaza kwa hii kwa chini ya wiki 2 nitatumia huyu DCC wenu gari moja akuje atembee. Nimeambia PS wangu anyang'anye mwingine mwenye ako town, anyang'anye mtu ya town, huyo apande bodaboda kwa sababu ako town, na alete hapa asaidie mtu mwenye anapambana na majangili, si namna hiyo? So hiyo itakuja kwa chini ya wiki 2, tutahakikisha DCC wenu amepata. Pia nashukuru mmesema mambo ya network. Network hapa ni shida. Tumejaribu, tumeweka zingine huko north kidogo moja moja. Nimesikia hii area kabisa, hata security team wamesema. Nikirudi nitaongea na watu wa Safaricom pamoja also na wale wa Communication Authority watafutia funding Safaricom ndio tuongeze network. Unajua kwa nini hamna network? Mnajuanga kwa nini hamna network? Niwaambie kwa nini? Eti hakuna biashara mnafanya, mnapigana tu. Unajua network inawekwa mahali iko pesa. Sasa hapa nyinyi mnaomba tu network. Watu wengine wanaomba network ya kufanya M-Pesa, kufanya biashara, kuongea, kujuliana hali, kupigia Pokot, kupigia Samburu. Sasa hapa shida yenu mnaombea network kitu moja tu, mwizi. Kama vile nimewaambia, Tutasuluhisha hii maneno, network ikuje itusaidie, lakini pia baadaye sasa mfanye biashara na mfanye maendeleo, tusonge mbele kama watu. Nilikuwa ameambiwa pia, na nikirudi nitamkumbusha Mheshimiwa Rais. Nilikuwa na yeye asubuhi na anajua kwamba niko hii mkutano, wakati naenda kumpatia brief zile tu, mambo ya mashamba, kama kila mtu ako na title deed yake, wacha nisiongee. Kazi yangu saa hizi si kusema boundary iko hapa ama haiko. Kwa hii yote watu nyinyi mrudi mwende mlime mashamba amaya vile mlikuwa. Sasa mtaongeleshana huko, msema boundary ni hii, boundary ni hiyo, na itakuwa mnaongea na fimbo kama hii kwa amani. Hiyo itakuwa niambia kila mtu ako na title yake. Kama watu wako na title, yeah? Then kuna haja gani? Si, sasa kama shamba iko na title, kama mwenye shamba mwenye ako na title kwa border mahali fulani anatoka hapa Samburu, si hiyo ni Samburu? See, so it is easy. It will be easy to solve the problem. The first thing is to sort this issue of guns and part of the county security team, na tuko tayari kusaidiana na nyinyi kufanya mambo haya. Ndugu zangu, hiyo ndio kitu ya maana nilikujia hapa. Nilikuja leo na ile shida iko hapa, na pia kuhakikisha ya kwamba nimepanga vile tuta reorganize security kwa sehemu hii. Mimi nataka support yenu kwa muda mdogo huko hapa mbele. Kama wewe ununue ng'ombe ya wizi, usikuwe na wasiwasi yoyote. Kama wewe ni mpenda Mungu na mpenda amani, haitakuja kusumbua wewe. Sio kama tuweke network hapa itasaidia kuhakikisha tunaweza kupata wale ambao wanaendelesha hii maneno. Tumekuja kugundua, na nataka niseme hapa msikie, jana anapelekea bandits chakula pamoja na risasi. So hii ukora sio inaendeleshwa tu na Pokot na Samburu na Marakwet na Turkana, hapana. Hata askari yoyote mwenye anajihusisha kuendelesha ukora kwa sehemu hii, tutapelekea hatua ya kisheria, atafutwa kazi na tutahakikisha ya kwamba tumechukua hatua. Wale wanunuzi wa ng'ombe na mifugo ambao wanaendeleza hii maneno kwa kupatia pesa wakora wanunue risasi, atachukuliwa hatua ya kisheria, hata kama yeye anakaa Lomuruti. We will come for him in Nairobi or in Eldoret or in Kabarnet or in Maralal. It does not matter where you are. We know that, tunajua kwamba mpaka sehemu hii waende wauze katika masoko za Nairobi na kupata pesa na kuleta hiyo pesa ununue risasi. We will come for you regardless of where you are. And I want to tell them, because I know they listen to good English and they're sitting in good air, buy ammunition and guns and facilitating a continuation of this banditry across the country through intelligence-led operations. We will come for you regardless where you are. Whether you are in Nairobi, you are in Mombasa, you are in Kisumu, small game between neighbors. We know that it's being enabled by a stronger network that is distributed across the country. And through intelligence-led operations, we will make sure that all those people, hii maendeleo inasonga mbele. Ndakuja, ndakuja, ndakuja mpaka ile wakati mliniambia sasa hii itakuwa free, mniambie basi shamba yangu iko upande gani, mimi nikuje niishi na nyinyi upande. Hangaika wanapigana huko, shamba mzuri kama hii imepotea tu kwa sababu ya mtu ana suruali anatembea na bunduki, eh? It's not right. Watu hawaendi shule, maskini inaendelea kwa sababu ya hii vitu, lakini kwa sababu mimi natoka hii area, nitakaa kwa hii fight ya hii kitu. Mama Maison, usijisumbue wewe, unasema ati ilikuwa itawezekana. Hii lazima tufanye tukiwa hapo, tukijua hapa ni nyumbani, lazima tufanye kwa vyovyote. Na uzuri niko nyumbani, hakuna mtu atanidanganya. Tutapambana tu, tunakosana, tunapendana, do these things. Kwa hivyo sitaki kupita hapo, nataka.